Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kukukaribisha ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo yatakayotupatia fursa ya kusikia na kujifunza kuhusu upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Jina langu ninaitwa Mchungaji Enoch Mwansele na tutakuwa pamoja katika vipindi kuanzia leo na kuendelea. Hebu na tumwombe Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa wewe ndiwe uliyeumba mbingu na nchi, na wewe ndiye ambaye unautegemeza uumbaji wako, na wewe ndiye unajihusisha na maisha ya watu wako, na umelituma neno lako Bwana ulimwenguni ili kwa neno lako tupate uzima wa milele. Ninaomba Roho Mtakatifu ukaniongoze na kuongoza kipindi hiki, na ukawasaidie wasikilizaji na watazamaji wangu, ili sote kwa pamoja tukahudumiwe na wewe, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Mungu ambaye alisema zamani za baba zetu kwa njia mbalimbali kupitia manabii katika sehemu tofauti tofauti, katika siku zetu za leo amezungumza nasi kupitia mwanawe mpendwa Yesu Kristo, ambaye amemweka kuwa mrithi wa yote, tena ndiye ambaye kwa yeye aliufanya ulimwengu. Vitabu vya Injili katika Agano Jipya, yani kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, kitabu cha Luka na Yohana, vinatupa simulizi za Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye Biblia inasema Mungu alimtia mafuta kwa Roho na Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Habari za kuja kwa Yesu Kristo duniani ziliahidiwa toka zamani katika Agano la Kale katika maandiko. Mfululizo wa masomo yetu tutakwenda kujifunza jinsi ambavyo Luka aliweza kuandika Injili hii. Katika kitabu cha Luka tutakwenda kuona kwamba kama tungelikuwa tunataka kuangalia somo kubwa au theme, mandhari ambayo inazungumzwa juu ya Yesu Kristo katika kitabu hiki, tunakikuta katika ule mstari ambapo anasema kwamba Yesu mwana wa Adamu alikuja ili kukitafuta na kukiokoa kile kilichopotea. Kwa kitabu kizima hiki kinatupa picha, kinamleta Yesu Kristo kama Mwokozi ambaye alikuja kumtafuta mwanadamu aliyepotea na kumwokoa. Na kwa sababu hiyo, kama ningelikuwa naweka migawanyo miwili, ningelisema kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 19 inatuonyesha Yesu Kristo katika kazi ya kukitafuta kile kilichopotea. Na kuanzia sura ya 19, kama ambavyo tutajifunza, tutaona kwamba tunaingia katika wiki ya mwisho ambayo ni ya mateso ya kukamilisha kazi aliyoijia Yesu. Kwa hiyo ni pati ya pili ambayo ni sehemu ya Yesu Kristo akimuokoa mwanadamu. Lakini tutakwenda hatua kwa hatua, tutaenda sura moja kwenda sura nyingine ili tuweze kupata yale ambayo yamo katika kitabu hiki cha Luka. Mambo machache ya utangulizi kuhusu kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka kimeandikwa na huyu Luka, ambaye Luka alikuwa katika taaluma alikuwa ni daktari. Alikuwa ni daktari, lakini pia huyu Luka ni mtu ambaye alitembea na Mtume Paulo katika safari za umisheni. Kwa ni mtu ambaye alitembea na Paulo katika kufanya kazi ya Injili. Huyu Luka ndiye mwandishi pekee katika Agano Jipya ambaye alikuwa sio Myahudi. Yaani yeye katika waandishi wa Injili, yeye ndiye pekee ambaye hakuwa Myahudi, alikuwa Myunani, yani sio Myahudi kwa kabila. Lakini alikuwa ni mtu ambaye ameweza kuandika hayo. Ili tuweze kuangalia utangulizi wake, nitapenda nisome Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo, nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Kwa hiyo tunamuona huyu mwandishi anaeleza kusudi la kuandika Injili, na ndiye mwandishi pekee ambaye ameeleza kwa ufasaha kwa nini Injili imeandikwa. Na unakuta maelezo haya ndiyo ambayo yanatusaidia hata kuona na Injili zingine kwamba kusudi ilikuwa ni kutupa picha, kutupa taarifa, kutupa undani wa kila ambacho Yesu Kristo alikifanya. Lakini pia ni kutupa undani wa utimilifu wa mpango wa Mungu wa wokovu kwa mwanadamu. Kwa hiyo anasema ametafuta kwa undani, ametafuta habari ya mambo hayo kwa undani, kwa taratibu, na pia ameandika kwa taratibu. Na amemwandikia mtu gani? Amemwandikia mtu mmoja ambaye anaitwa Theofilo. Na Luka ameandika kitabu kingine pia cha Matendo ya Mitume, na amemwadress mtu huyo huyo, amemwandikia mtu huyo huyo Theofilo, anamuita mtukufu. Na kwa neno la mtukufu inaonyesha jinsi ambavyo huyo mtu ni mtu ambaye tungesema leo kwamba mheshimiwa. Kwa hiyo ni title, ni jina ambalo linaonyesha kwamba huyu mtu alikuwa ni aidha kiongozi katika serikali au katika mambo ya siasa. Lakini jambo moja ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye amemgeukia Yesu, alikuwa ni mwamini. Kwa hiyo anasema anampa taarifa, anampa maelezo, anampa undani wa yale mambo ambayo yanamhusu Yesu Kristo. Kwa nini kitabu cha Luka ni cha muhimu? Ni cha muhimu kama vitabu vingine vilivyo, lakini kitabu cha Luka kina utofauti fulani ukilinganisha na Injili zingine. Kwa nini? Kwa sababu kinaanza kwa ufasaha kueleza kusudi, lakini pia kinatupa kwa undani picha ya tangazo la kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wengine hawatupi kwa undani sana, lakini yeye ameanza kwa undani sana tangia malaika alipoenda akaongea na yule Mariamu. Ametuambia jinsi ambavyo yule Mariamu, yule binti, yule bikira, yule mwanamwali alivyoitikia, ametueleza. Lakini pia ametangulia kutuambia habari za kuzaliwa kwa mtangulizi wa Yesu Kristo ambaye ni Yohana Mbatizaji.
Ametuambia jinsi ambavyo malaika aliwaendea wazazi wa Yohana na akazungumza nao. Ametuambia jinsi walivyoitikia. Ametueleza jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alivyowajaza Mariamu, alivyowajaza wazazi pia wa Yohana, na jinsi ambavyo alitenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo Luka imetoa undani ambao unatusaidia sana kuona jinsi ambavyo Mungu alivyomleta Kristo Yesu na Yesu Kristo alivyotenda kazi hata kumaliza.